Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Agnes Mwailenge, naishi Tankibovu. Nimepotelewa na mtoto wa dadangu anaitwa Wema Angonile. Ana umri wa miaka 15. Amepotea tarehe 15 mwezi wa pili 2020. Alifanya kosa, nilimchapa. Baada hapo nikaona hilo kosa ili asirudie tena nimwadhibu. Baada ya kumchapa, kesho yake asubuhi nikaamka akawa ameondoka. Nilivyouliza majirani nikaambiwa kwamba alikuwa na simu ambayo aliiweka kwa binti wa jirani, akaichukua hiyo simu na kuondoka. Alivyoondoka nikaenda kutoa taarifa kituo cha polisi Kawe. Nilivyotoa taarifa, baada ya kurudi siku zimepita kidogo, majuzi nikaambiwa kuna jirani yangu alimuona daraja la Moroko akiwa ameongozana na wadada wawili na ameshika simu yenye cover la blue. Watakayemuona wapige namba 07 19 89 33 83 au wapige 07 56 49 55 66 au watoe taarifa kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu.
Mimi Ahmadi Mohamedi nakaa Msakuzi kwa Lipilanya. Nimepotelewa na mwanangu Twa Ahmad, ana umri wa miaka 25. Amepotea tangu tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020. Katoka muda wa saa 9 nyumbani, alikokwenda kenda sehemu za Mpiji Magoe, lakini anapotembea hajijui wala hana fahamu, kwa kuwa anadondoka, ana kovu kwenye mkono wa kulia, kaungua moto. Na mtu yoyote atakayemuona, naomba mnipigie simu namba 07 28 31 09 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Mimi naitwa Uba Abdalla Salawe, natokea Tabata Dampo. Nimepotelewa na baba yangu mdogo Kondo Ali Salawe mwenye umri wa miaka 59. Amepotea tangia tarehe 5 mwezi wa pili 2020. Ana matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunaomba yoyote atamuona apige namba 0655 73 7000 au 0683 51 61 10 au atoe taarifa kituo cha polisi kilichokuwepo karibu.
Mimi Anthony Pasco ninaishi Mtoni Mtongani. Nimepotelewa na mdogo wangu anaitwa Patrick Pasco mwenye umri wa miaka 24. Alipotea toka tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2020.
2020 majira ya saa 11 jioni. Aliondoka nyumbani akidai kuwa anakwenda kutuma pesa. Toka hapo hakurudi nyumbani. Kwa yoyote atakayemuona tuwasiliane kupitia namba 0784 54 26 67 au 0715 01 22 23 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.